Mazoezi ya mwisho ya Marumo Gallants kutoka Afrika ya Kusini kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho wa nusu fainali dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili kwa masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Ikumbukwe tu ni mchezo wa nusu fainali mkondo wa kwanza, mchezo ambao unaokutanisha Young Africans ambao wamefuzu hatua ya nusu fainali kwa kumtoa Rivers United. Ikumbukwe mechi ya Rivers United, Yanga ugenini alipata ushindi wa goli 2-0, lakini baadaye hapa nyumbani mchezo wa marudiano wakatoka sare ya goli 0-0, lakini Marumo Gallants amefika hatua hii ya nusu fainali kwa kumtoa Pyramids ambayo tunakumbuka kwa miaka hivi karibuni amewahi kucheza fainali. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kukutanisha timu ambazo zote zikiwa na morali na zinaamini kwenye mechi ya kesho wanahitaji kupata matokeo. Marumo Gallants ikumbuke tu na ufahamu kwamba wamekuja kwa kuchelewa sana hapa Tanzania, wamekuja usiku wa leo wenyewe wakisema kwamba walipata changamoto kwenye safari yao, hawakukuta gari ambalo la kuwachukua airport na mambo mengine kama hayo, lakini pamoja na yote wameahidi kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu na wao wanakuja kutafuta matokeo, na wao wanasema kwamba hawajakuja Tanzania kwa ajili ya kulinda tu kwa sababu wanacheza ugenini. Wao wanasema wamekuja kwa ajili ya kushambulia na kwa ajili ya kupata matokeo. Na nikwambia tu Marumo Gallants kwenye ligi kule South Africa hawako sehemu nzuri, wako nafasi ya tatu kutoka mwisho. Lakini Young Africans yeye hapa nyumbani anaongoza ligi, yuko nafasi ya kwanza, lakini Marumo Gallants wamesema kwamba hawatakuwa kizembe, hawatocheza kizembe, wamekuja kwa ajili ya kupata matokeo na wanahitaji kwenda kucheza fainali ya shirikisho. Na hivi kama unavyoona wanaendelea kujipasha hapa kwa ajili ya mchezo wao huo wa kesho. Wachezaji wamejigawa katika makundi mawili wakiwaendelea kupasha misuli. Haya ni mazoezi ya mwisho tu kwa ajili ya huo mchezo wa kesho ambao utapigwa majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Young Africans nao kule Avic Town leo wana mazoezi yao ya mwisho kujiweka sawa kabisa kwa ajili ya huo mchezo wa kesho. Naamini utakuwa ni mchezo wa kuvutia na ni mchezo ambao unaenda kutoa tafsiri halisi ya radha ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na nikukumbusha tu hizi timu mbili zote zinazokutana, hii inakuwa ni mara yao ya kwanza kufika kwenye hatua kubwa ya namna hii ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na timu zote zinaamini zinakwenda kupata matokeo. Hawa wanaoona ndio Marumo Gallants kutoka pale Afrika ya Kusini kwa Madiba ambao wamefika hapa kwa kupambana kweli kweli. Kumbukwe wamemtoa Pyramids, sio mchezo. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunatumai utakuwa mzuri, mchezo ambao majira kama haya utakuwa unaelekea kuanza. Na kama unavyoona morali ya wachezaji iko juu, kama unavyosikia kelele kwa mbali, wanacheka na kiuhalisia kujaribu kuwatazama wachezaji hawana tofauti sana na wachezaji wetu ambao wanacheza hapa, nikimaanisha kimuonekano, kiumbo, urefu, mwili wake, namna ambavyo imejengeka ni sawa, wanaendana na wachezaji wetu ambao wanacheza hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tutaraji itakuwa ni game nzuri, game ambayo itakuwa ni ya kuvutia, inaenda kukutanisha timu ambazo zote zimepambana kwa ajili ya kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe Young Africans mchezo wake wa mwisho wa kwenye ligi alitoka kupata ushindi dhidi ya Singida Big Stars, ushindi wa goli 2-0, magoli ya Stephane Aziz na Clement Mzize. Lakini kwa upande wa Marumo Gallants, wao mchezo wao wa mwisho kwenye ligi wametoka kupoteza goli 2-0 dhidi ya bingwa mtetezi, dhidi ya timu ambayo sasa hivi iko nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wanaenda kukutana wakati ambao mmoja ametoka kupata ushindi, mmoja ametoka kupoteza, lakini hii haitoi maana halisi ya kusema kwamba mechi ya kesho itakuwa ngumu, mechi ya kesho itakuwa ni ya kuvutia. Unaweza kuona kocha mkuu huyu ambaye alishawahi kufanya kazi hapa Tanzania, alishawahi kuifundisha klabu ya Simba, yuko pale anaendelea, anaenda kuipasha, anapasha na wachezaji wake, naye wameweka kati, anajaribu kukaba pale akigusa mpira, hii huku kwetu tunaita mnakaa kwenye kiduara fukuza mbwa hii, watu wanakuambia hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona watu wote wana morali, wote wanaitamani game ya kesho, na Marumo Gallants wamefika hapa uwanjani mapema kabisa. Tunaamini watauzoea uwanja kama hivi ambavyo unaona wanaendelea kupasha, na sisi GNT tuko hapa kiwanjani kukusogezea kila kitu ambacho kitatokea hapa mpaka kesho mechi itakapofanyika. Kesho ikumbuke tu mechi hii itaanza majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Kati.
Mimi nakusogezea taarifa zote, nitakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa. Ni Marumo Gallants hao ambao wamekuja Tanzania kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho. Na haya ni mazoezi yao ya mwisho. Kama unavyoona kila kitu kinaweza kuendelea. Wachezaji wapo hapo, kocha, magolikipa, na hapa wanamaanisha programu zingine zinaenda kuendelea ndani ya uwanja. Bado wapinzani wa Young Africans wanaendelea na mazoezi yao hapa uwanjani, wanaendelea na kujifua dhidi ya Young Africans hapo kesho. Kama ambavyo unaona wametoka kwenye programu ya kwanza ya mazoezi. Sasa hivi wamekuja kwenye programu ya pili kutengeneza utimamu wa mwili. Kumbukwe tu programu ya kwanza ilikuwa ni ya kuchezea mpira, basi sasa hivi wamerudi kwenye programu ya pili ya kutengeneza utimamu wa mwili. Kama ambavyo unaona kila mmoja anaendelea na jukumu lake na kila mmoja anaendelea kuelekezwa kile nini ambacho anapaswa kukifanya. Ni mchezo ambao wa nusu fainali ambao utapigwa hapo kesho dhidi ya Young Africans. Yanga wanakuambia wao kesho ni kivumbi na jasho. Kesho wanakuambia iwe jua iwe mvua lazima wapate matokeo. Ya ni Marumo Gallants hao kutoka Afrika ya Kusini kama ambavyo unawaona. Ni mchezo ambao hautakuwa mwepesi, mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini wana Yanga wanataka kuandika historia ya kufika fainali ya shirikisho kwa mara ya kwanza. Wanataka kuandika historia ya huyu ni kocha wa Marumo Gallants huyu ambaye anaonekana akiwa anakuja kuwasalimia waandishi wa habari. Na sisi tuko hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Ameonekana hapa kocha wao ambao anaiendesha timu yao, ambaye anafanya mazoezi na timu yake kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho. Huyu kocha nimekuambia alishawahi kupita hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo akiwa na timu ya Simba. Ameinoa Simba kwa nyakati tofauti tofauti, na tunaamini kesho uzoefu wake na kile kitu ambacho amekuwa amekizoea hapa Tanzania kwa muda mrefu, kesho ataenda kukionyesha kwa muda mrefu. Huyu hapa ambaye anapita ni kocha wa Marumo Gallants, sio mgeni kwenye ardhi ya Tanzania, sio mgeni wa soka la Tanzania. Ameshawahi kufanya kazi hapa akiwa na kikosi cha Simba na sasa hivi yuko na Marumo Gallants. Anafahamu ukubwa wa soka la Tanzania, anafahamu ugumu wa soka la Tanzania. Tutaraji tu kesho kazi haitokuwa nyepesi. Young Africans hawapaswi kubweteka. Marumo Gallants kwenye ligi afanye vizuri, lakini tunaamini huku kwenye shirikisho hajafika kwa bahati mbaya. Tukumbukwe tu kwenye kundi lake huyu ndiye alikuwa kinara, aliongoza kundi akaenda kukutana na Pyramids ambaye ameshawahi kucheza fainali hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni timu ambayo imefika hapa sio kwa bahati mbaya, na Young Africans hawajafika hapo kinyonge. Tukumbuke nao pia waliongoza kundi lao wakiwa na US Monastir, TP Mazembe na Real Bamako pia. Wakaenda robo finali wakamtoa Rivers United, na sasa wamekutana na mbabe kutoka Afrika Kusini Marumo Gallants, na sisi tunategemea kuona radha ya soka hapo kesho. Bwana, sisi tukuambie tu tutakuwa hapa uwanjani kukusogezea kile ambacho kitatokea hapa mwanzo mpaka mwisho wa mechi. Tunaona sasa magolikipa nao wamesogea kule, wanaendelea na program zao wakiwa wawili wanapigishana mipira, na hii yote ni kuhakikisha wanajitengenezea utimamu kuelekea kwenye mechi ya kesho. Wanafanya mazoezi hapa kuona namna gani ambapo wanaweza wakaizuia mishuti ile ya Fiston Mayele, mishuti ya Mudathir Yahya. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri na Marumo Gallants kama ambavyo unaona, na golikipa wa Marumo Gallants yeye amesema wamekuja Tanzania kwa ajili ya kupambana kucheza na timu, sio kwa ajili ya kumkaba mtu mmoja. Wao wamekuja kwa ajili ya kucheza na Yanga kama timu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa nzuri, ni mechi ambayo tunaamini itakuwa ni ya kuvutia kweli kweli, mechi ya kuvutana shoka bwana. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni G&T Online TV.
That the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, 'cause I know I'm